Performance at a primary school in Kajiado County has pushed parents to force its closure. The parents, who were disappointed by the school's 2014 KCPE results, in which the top student scored 171 marks out of the possible 500, invaded Iltaret Primary School, flashing out staff and pupils. The parents went from class to class and later locked the gate and declared the school closed until further notice. They blamed laziness among teachers for the poor grades. They said they have complained after every KCPE results are released. However, according to the senior teacher Paul Seki, closing of the school will not solve the problem and therefore negotiations should be launched to settle the matter.
Hii shule imeanza kurudi nyuma miaka 7 iliyopita. Tulikuwa tunacheza kwa 200 na hata hatufikishi 250, 210, 220. Saa hizi last year tumepata 171. Hiyo ndio ilikuwa matokeo ya mtoto wa kwanza. Hebu niambie kama mzazi, huyo mtoto utampeleka wapi?
Ni vizuri pia tuje tuone tatizo gani wazazi wako nayo. Maana hii mambo ya kulaumiana, wengine walimu wanasema wako wabaya, nao pia wazazi hawajui ya kwamba pengine wao ndio wabaya. Ni vizuri watu waje kwa pamoja, waelewane. Walimu wakae pale, wazazi wakae pale, walimu waambiwe kina baubaga, nyinyi mnafanya hii na hii na hii.